Rujaina.
Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo. Ubaya, ubaya, ubaya.
Abede, kamletee kaka maji ya kunywa.
Sawa.
Alafu kwa nini unachelewa kupika chakula kwa wakati?
Kuna changamoto ya gesi. Gesi imeisha.
Kwa nini hujatoa taarifa?
Nilisahau, ila ndo nimeandaa jiko la mkaa nataka nipike.
Okay, kwa vile leo kakako yupo, basi atamaliza hilo swala la gesi.
Sawa.
Akamletee kaka.
Nalia na moyo, nalia, nalia na moyo, nalia na moyo wangu, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo wangu, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya, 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 ubaya.
Kaka, tangu nimekupa taarifa juu ya swala langu, na imechukua muda mrefu kufika. Sijajua shida ni nini.
Shida mdogo wangu ni utafutaji wa riziki. Unajua maisha yetu ya Kiafrika hapa yalivyo.
Okay, sawa. Pia nashukuru kwa ujio wako. Kama tulivyoongea jana, huyu ndio shemeji yako, anaitwa Pendo.
Pendo tena? Mbona ni mapema mno?
Unajua kaka, nyumba ni kubwa sana. Kwa hiyo nimeona si vyema kukaa peke yangu. Na isitoshe kutokana na mambo ambayo yamejitokeza hapo katikati. Yeye ndio amenifanya nipate mtu angalau wa kuniliwaza.
Ulishindwa kuvumilia hata kidogo?
Kwa hiyo shemeji, ina maana haujalizia mimi kukaa na mdogo wako?
Naam shemeji. Hapana, sina maana hiyo. Ila tuache tuendelee na mambo mengine.
Sababu ya ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo. Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo. Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo.
Hivi shemeji,
Niambie shemeji.
unafahamu nini kuhusu Nancy?
Yaani kwanza shemeji, umenikumbusha machungu sana. Yaani kuhusu swala la Nancy, mpaka sasa hatujui kitu chochote.
Ni kweli wewe sema shemeji?
Kweli kabisa. Kwa sababu sisi wenyewe tumepoteza mfanyakazi mzuri sana pale kazini kwetu. Kwa sababu tulikuwa tunamtegemea kwa kila kitu, kutuletea chakula. Yaani mpaka sasa shemeji hatujui kilichomkuta Nancy. Yaani hatuelewi chochote.
Sawa. Wacha tumwachie Mwenyezi Mungu maana yeye ndiye mwenye kujua.
Kweli kabisa. Tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Maana kila tukitafakari hatupati chochote kuhusu Nancy. Shemeji, tutaongea baadaye, najisikia baridi.
Naam shemeji. Okay shemeji. Baridi. Baridi tena? Hapa kuna kitu kipo kwenye kichwa. Kitu kinajulikana. Itajulikana. Acha tutakuja kuona.
Unafahamu siwezi kuishi pasipo wewe. Natamani sana nikuone. Nakupenda sana mpenzi wangu. Naomba urudi tena kwenye maisha yangu basi. Wewe ni mwanamke pekee.
Mimi nilijua unanifuata tuondoke kazini.
Oh, nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya.
Unalala kabisa chini. Eh? Na hizo ndoto zako za ajabu hizo. Kama ulikuwa unajisikia vibaya, ungeenda kukaa sebuleni, sio hapo chini.
Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo,
Hapana mke wangu. Ni uchovu tu.
Sawa. Ila ukijisikia uchovu siku nyingine usikae hapo chini.
sababu ya ubaya. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo.
Inuka kakae sebuleni. Sawa? Na hizo ndoto zako hizo sizitaki.
Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo.
Haya, inuka tuende kazini.
Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo.
Kazini.
Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo. Siku zote ubaya haulipwi kwa wema, ukitenda ubaya jua utakurudia. Siku zote ubaya haulipwi kwa wema.
Hivi brother, umefikia wapi kuhusu na shemeji?
Kiukweli swala shemeji yako mdogo wangu pasua kichwa sana. Kwa sababu nimejitahidi sana kumfuatilia. Nimejitahidi sana kumtafuta. Mpaka kuchukua vijana wengine kunisaidia kumtafuta Nancy. Lakini kiukweli majibu yamekuwa tofauti. Majibu ni hajaonekana. Halafu kingine kinachonichanganya mimi zaidi, Nancy ananijia sana kwenye ndoto.
Ndoto.
Yeah. Yaani kiukweli Nancy ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nampenda sana. Na pia anapokuwa ananijia kwenye ndoto sitamani niamke. Yaani natamani niendelee kuwa kwenye ndoto kwa jinsi ninavyokuwa na furaha. Yaani nakuwa na furaha kupitiliza. Na ninachoamini ni kwamba yote ni kwa sababu tu ya upendo wangu kwake. Kwa sababu Nancy ni mwanamke kwangu alikuwa sahihi sana. Nancy kwangu ndo alikuwa ndo kila kitu. Kwa hiyo upoteaji wake umenifanya kiasi kwamba mimi mpaka leo hii sielewi. Yaani nahisi kama kuchanganyikiwa kabisa.
Brother, mimi najua jinsi gani unakuwa unampenda Nancy. Na hizo ndoto ambazo unaota, mimi naamini ni mawazo tu. Yaani mwanamke ukimpenda sana lazima umfikirie, lazima umwaze. Unajua? Kwa hiyo mimi ningekushauri kitu kimoja kama kaka. Brother, mimi si mdogo wako unaniamini?
Ya, nakuamini.
Okay, basi hakuna shida. Ondoa shaka, tutaenda.
Sawa.
Nalia na moyo.
Safi sana.
Mmefanya kazi yangu kama nilivyokuwa nataka.
Sawa sawa.
Sasa sina muda wa kupoteza. Mzigo huu hapa.
Sisi tunashukuru sana.
Sawa, tutakutana kwenye kazi nyingine.
Okay, poa.
Oh, ah, oh, ah. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya.
Mtabiri kama alivyokuambia rafiki yangu hapa.
Sawa. Nyosha mkono. Sawa. Nimeliona tatizo lenu. Huyu binadamu yupo. Mazingira aliyopo kushabadilika. Hajawa binadamu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo nyinyi ujio wenu mlitaka niwasaidie vipi?
Mimi mtabiri, kama kuna uwezekano wa kumuona, nahitaji nionane naye kabisa.
Ndio. Unahitaji kuonana naye?
Ndio.
Sawa, una moyo wa kuonana naye?
Kabisa.
Maana huyu kaishabadilika, hajawa binadamu. Sawa, tofauti.
Haijalishi. Shida yangu nataka nionane naye.
Unatakiwa uwe na moyo.
Hakuna shida.
Basi sawa, nitawapa maelekezo.
Sawa.
Ndugu yangu, nilichokifanya umekiona. Kwa upande wangu nimemaliza. Tupo. Wewe bakini pa kwako.
Sijakuelewa. Unaniachaje peke yangu sasa?
Hii. Wewe kuweza huko saizi. Nisikilize babangu. Nimekusaidia. Kama msaada utaona hujauona, basi naondoka. Cha muhimu, fuata maelekezo ya mtabiri. Umenielewa?
Okay, sawa. Nancy mpenzi, najua umefika na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kuishi pasipo wewe.
Nakupenda sana Nancy. Naomba fanya tuonane.
Sawa, nimekuelewa. Tukutane tunapokutanaga siku zote.
Sawa.